Ndio hiyo kama unavyoona, kama mnavyoona, gari ya kwanza wameizuia, inapandisha, ya pili wamezuia, inashuka.
Naitwa Shabani, ni mkuu wa kituo cha polisi Tunduma. Barabara imefungwa. Ni vema mmepaki magari yenu pembeni, lakini mmefunga barabara. Naomba kusikia kutoka kwenu changamoto ni nini?
Mpe shemeji. Mpe shemeji kwanza.
Shemeji, ongea shemeji.
We are drivers. Tanzanian drivers, Zambian drivers, tuko moja. Officer, we are going through a lot as a truck drivers here in Tunduma border. This border post, this border was declared at one border post, one border post. The problem is this one. When they said one border post, gari imetoka Dar es Salaam hii ipande kuvuke mpakapakie Zambian side. When the document is ready, that truck is supposed to proceed to go that side. When the truck is coming from Zambia, going to Dar es Salaam, truck driver was supposed to park at Tanzanian side. When the document is ready, this truck, when you get your document, you proceed your journey to Dar es Salaam. To Dar es Salaam. When you reach at the border there, the agent or TRA for Tanzania, they were supposed to collect your white book, your passport. When your document is ready, you have to proceed your journey going this side.
Okay.
For that side also, they have to go that side. Now, when they say, when the document said that no, back, and you of Rosa say, no, now you can go join the queue. One, we are asking for a favor. What does the word one border post means? We need you to explain to us. We need you to explain to us the meaning of one border post.
Because when you reach to go to Zambian side, they say the problem is in Tanzanian side.
When we go to Zambian side there, they say, no, this problem is coming from Tanzanian side. When we go to Zambian side, they are saying, no, this problem is coming where? Zambian side. So today we need your help. Please, we are begging, we are struggling. As you can see, this truck parks, there's a lot of dust. Even you police officers, let me appreciate you today. Tanzanian traffic officers, police officers, they are working so tireless because of what TRA and ZRA. Police officers for Tanzania, they are working so tireless because of TRA and ZRA. These are the major problems for this Tunduma border. Today, we are asking TRA, they should come here. ZRA, they should come here so that we solve this issue, because we are asking for you. We are waiting. Please, we need TRA, ZRA. They come here to solve this issue. They are making your job so hard, these two people. We are asking you, officers, please, we are pleading at the truck driver. There's no fight. There's no riot here. All what we need is to solve this solution here today. I submit.
Mwingine mwenye kuongezea hapo, nimeshapata concept yake ni nini na amesema nini, lakini kubwa zaidi anazungumzia madhaifu na mapungufu anayosema kwamba yako upande wa Zambia. Tukiwa sisi huku wa Tanzania tunasema kwamba tatizo sio sisi, tatizo ni upande wa Zambia. Na ukienda ukauliza upande wa Zambia wanasema hapana, sisi tunafanya vyema kabisa, tatizo liko Tanzania. Kwa hiyo shida yake wala sio polisi tena, nawaonea huruma jeshi la polisi Tanzania, wanafanya kazi nzuri kwenye maeneo magumu, maeneo ya vumbi, lakini anahitaji TRA upande wa Zambia waje hapa. Imekuwa ni kero ya muda mrefu, pia watu wanakaa kwa kipindi kirefu.
Labda nizungumze hilo ambacho amesema yeye. Sisi tumezungumza hapa hapa nilipo ZRA hawapo, hapa tuliposimama sisi TRA hawapo, na wanakopatikana tunajua. Nimetumwa kuja kuwaelekeza maelekezo, twende sehemu husika. Kusimama barabarani si sawa. Barabara hii ni road public, hii ni barabara ya umma. Tunapokuwa tumezuia hivi, mambo mengi yanasimama. Watu wengi wako njiani wanashindwa kwenda, wanaopaswa kuja wanashindwa kuja. Sisemi hamna madai ya msingi.